Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye topic ya leo. Leo tunaenda kuangalia sababu 9 kwa nini wanaume huja kwako kwa spidi ya ajabu, wakakupenda, wakakujali, wakakuthamini kwa muda, lakini baada ya muda hupotea. Na inawezekana unashangaa, unakuwa unajiuliza maswali mengi, kwa nini huyu alinipenda, alinijali, alinifanyia kila kitu, lakini ndani ya wiki moja amepotea, ndani ya siku 3 ameshapotea, ndani ya mwezi mmoja hapo amepotea kabisa, mawasiliano yake hayapatikani. Au yawezekana muda mwingine amekuweka blacklist. Unakuwa unajiuliza maswali, hivi nilimfanyia nini? Ukikaa ukatafakari, unaona hakuna chochote kibaya ulichomtendea, na ukihisi kwamba labda nimtafute nimuombe msamaha, mtu mwenyewe amesha kuweka blacklist. Kwa hiyo maisha yako yamebaki njia panda. Umekuwa ni mtu wa kulia, kuumia, kuteseka na kutangaza mikosi kwenye maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie au nikuoneshe dhahiri kwamba ni nini hasa huwa kinatokea au ni sababu gani hasa huwa zinasababisha mtu fulani anakuja kwa speed kwako, anakupenda, anakujali, anakuthamini, lakini baada ya muda mfupi tu anakukimbia. Sababu ya kwanza kabisa, unashangaa bado hajaachana kabisa na ex wako. Inawezekana baada ya kuja kwako alikuwa ni kama ana testi, anakuwa haelewi kama ex wako labda walizinguana. Baada ya muda sasa anakuwa anataka akimbilie kwenye mahusiano kama hali fulani ya kumtengenezea wivu. Lakini kabla ya, unashangaa ex wao wanaanza kuelewana, wanaanza kurudisha yale mapenzi. Sasa mtu kama huyo ni rahisi sana kuja kukimbia kwenye maisha yako, kwa sababu anahisi kule kule ambako wenda ndo anapenda, wenda ndo alikoumiza au alikobebesha moyo wake, basi ndo ameshapendwa tena au amesharejeshwa tena kwenye maisha ya ex wake. Lakini sababu ya pili, huenda aliumizwa kwenye mahusiano ya nyuma, hivyo anaogopa kuanzisha mahusiano ambayo anahisi atamuumiza. Lakini cha tatu, yawezekana hayuko tayari kwa mahusiano serious. Watu wengi kwa sababu tu ya kuogopa ile commitment kwenye mahusiano, basi wanajikuta bora nipende nikae na mtu, lakini nikionyesha ile hali fulani ya kuhitaji kuingia kwenye mahusiano zaidi na kutengeneza familia, basi mimi nitamkimbia. Inawezekana kuna wanaume unaingia nao kwenye mahusiano lakini wana mindset ya vile. Kwa ndio maana unapoanzisha mahusiano na mwanaume basi kuwa makini sana, au unapoanzisha mahusiano na mwanamke basi kuwa makini na ufuatilie zaidi nia ya ndani ya yule mtu ili usije ukapoteza muda mwingi. Lakini cha tatu, unashangaa hayuko tayari. Cha nne, unashangaa anaogopa kujitoa zaidi, yani kufanya ile commitment kwenye mahusiano. Inawezekana anahisi atakosa uhuru, atafuatiliwa, atakuwa na majukumu mengi, kulea familia, kulea watoto, kufanya. Kwa hiyo hayo mambo yote yanaweza tengeneze mazingira ya yule mtu kutocommit na ajikute hatengenezi yale mahusiano ya ndoa. Lakini sababu ya tano, unashangaa kumbe jua hakupendi. Ninaposema yawezekana jua kwamba hakupendi, uanze kuumia, uteseke, ni kitu ambacho kinauma kweli, lakini ndio ukweli mtupu. Ukiona mtu anakuja kwako ameanzisha mahusiano, lakini ndani ya muda mfupi anakukimbia, jua haujawa na mvuto wa kumweza ku keep up the pace ili abaki upande wako. Inawezekana kuna udhaifu, kuna weakness, kuna mambo fulani fulani ambayo hajayapenda, hayajaelewa na hayajamvutia kwako. Kwa hiyo lazima ujue ukweli huu ili usije ukaumia. Una uwezo wa kujipenda zaidi na kupata mtu sahihi ambaye atakupenda kwa dhati. Lakini kitu cha sita, unashangaa hana uhakika kama wewe ni chaguo sahihi kwake. Inawezekana muda mwingine anakuumiza, anaamua kukimbia kwa sababu bado alikuwa na probability, hajaelewa hivi kweli utamfaa, mtaweza kuendana, mtaweza kudumu naye kwenye mahusiano, au ni mtu ambaye tu labda utakuja kwa muda au ukute mnakorofishana, labda msifanye jambo lolote. Sasa hichi kitu ni kitu ambacho huwa kinafanya wanaume wengi au wanawake, wanaume wengi wasiweze kucommit kwenye mahusiano, na waingie ndani ya muda mfupi huku ushangae wanakimbia. Lakini ishara ya saba, unashangaa anaogopa kujisogeza zaidi kwako kwa sababu anahisi aidha ataumia, labda atakupenda sana, lakini pia atabeba majukumu. Wanaume wengi huwa wanashindwa kuzidisha yale mahaba yale ya commitment kwenye mahusiano kwa sababu unakuta wanaogopa zaidi kumweka mtu karibu, kwa sababu akikuweka karibu tu kwanza ataumia.
Unapopitia changamoto, unapokuwa na uhitaji, basi ataanza kushiriki moja kwa moja. Au inawezekana unapokuwa na jukumu la kutimiza, basi unakuta majukumu yale. Sasa watu wengi, wanaume wengi, hususan unashangaa hana kipato au ana hela kidogo au na yeye hajapata foundation yoyote au muda mwingine hataki majukumu. Sasa anapohisi kwamba akikusogeza tu karibu, basi yawezekana aanze kubeba ule msalaba wako, kitu ambacho kitamfanya kukimbia haraka sana. Lakini cha nane, yawezekana hana uhakika kama yuko tayari kuanzisha mahusiano na wewe. Kuna watu wengine wanaanzisha, wanakutongoza, wanakutokea, lakini hawana uhakika kama kweli huyu naweza niende naye kwenye mahusiano na tutengeneze ndoa. Sasa kwa sababu ya kukosa ule uhakika, basi unashangaa anaamua tu akukimbie kuliko kuja kukuumiza baadaye. Bora afanye hivyo mapema ili uangalie mambo mengine. Lakini cha tishi sana cha mwisho, yawezekana huenda ulimlazimisha au ulikuwa king'ang'anizi kwenye baadhi ya mambo, au yawezekana ulikuwa ni tegemezi kuliko kawaida, au yawezekana ulikuwa unafanya mambo ambayo yanamnyima uhuru mwanaume au yanampunguzia heshima. Ukiwa ni mwanaume ambaye ni king'ang'anizi usiyomuelewa, unamfuatilia fuatilia kila wakati, unakuwa na wivu uliopitiliza, basi utajikuta unakimbiwa kwa sababu atahisi anapoteza uhuru. Watu wengi hususan wanaume, kitu namba moja wanachokipenda hapa duniani ni uhuru binafsi. Ndio maana ushauri wewe mwanamke ambaye unanisikiliza sasa hivi, ili uweze kumtunza mume wako, abaki upande wako, akujali, akuthamini, akupende zaidi, emtengeneza mazingira ya kumpa uhuru. Unapokuwa mtu umempa uhuru, kwamba kwanza unajiweka safe, kwa sababu unaonyesha ni mtu ambaye una uwezo wa kusimama hata kama una mtu, una uwezo wa kuwa na maisha yako, una uwezo wa kutokuwa tegemezi, una uwezo wa kutengeneza hali fulani ya mvuto, kwa sababu mtu unapokuwa mbali na mtu, basi yule mtu anaona thamani yako. Lakini kadri unapokuwa king'ang'anizi, unamsogelea, unamfuatilia, basi utajikuta ile thamani yako inapungua. Nakushauri dada yangu, zingatia haya mambo 9, hebu yafanyie kazi haraka sana. Ninakupa uhakika hautoteseka tena kabisa kwenye mahusiano, na utajua ukweli wa mambo ambao utakuweka huru. Asante sana and see you on the next lesson.